Naam, hujambo mtazamaji wa runinga ya Pendo TV popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na karibu ndani ya Shajara ya Pendo TV awamu hii ya saa 2. Jina langu Asami Masi. Habari inayotufungulia ni kutoka kaunti ya Trans Nzoia ambapo hali ya wakimbizi kutoka DRC Congo imeendelea kuwa mbaya wanapoendelea kupata hifadhi ya muda katika makao ya Red Cross huku wakisubiria kuhamishwa hadi kambi ya Kakuma. Wazazi wa shule ya upili ya St Anthony wamehofia mkurupuko wa kipindupindu kutokana na hali hiyo ambayo haijashughulikiwa hadi kwa sasa.
Mahali ndugu zetu hawa wanalala, kwanza kabisa hakuna choo, hakuna nyumba, na mahali wanakaa iko karibu na shule. Hatutaki kuona yale maafa yalitokea Mukumu Girls, watu wengine wakafa, watoto wakakufa, wengine wakalazwa hospitalini kwa sababu ya maugonjwa. Saa hizi tunajua mvua inanyesha na maji inatembea. Nataka kuuliza serikali kwa unyenyekevu kama wazazi wa shule yetu ya St Anthony kwamba we must relocate these brothers and sisters to the showground. Showground iko maji, showground iko choo, showground iko hata mahali kidogo mtu anaweza kujikinga mvua.
Tuwasaidie hawa ndugu zetu, hawa ni ndugu zetu. Unajua likikupata lishakupata. Sasa tuna magodoro ambayo tumeyabeba hapa, tuna blanketi ambayo tumebeba hapa, tuwafae hawa wenzenu.
Haya magodoro na hizi blanketi huwa nawaomba wale form 4 ambao namaliza shule waniachie, maana si hao peke yao, huwa siku za tunaenda magerezani, tunaenda children's homes.
Tunaenda hata katika magereza.
Na katika kaunti ya Bungoma ni kwamba huku mswada wa bajeti wa mwaka 2023 hadi 2024 ukiendelea kuibua hisia mseto, baadhi ya wabunge kutoka kaunti ya Bungoma wamehakikishia wananchi kuwa wataupiga msasa kabla waupitishe kwa manufaa ya mwananchi wa kawaida. Mwanahabari wetu Msundi Christine na habari hiyo kwa kina.
Wakiongea katika hafla ya mazishi aliyekuwa chifu wa kata ya Sitikho kwenye kaunti ndogo ya Webuye Magharibi, Mzee Julius Masibo Macheso, wabunge hao wakiongozwa na Dani Wanyama walisema wataangazia maswala ya wananchi wa kawaida, huku Wanyama akisema wafanyikazi wanaopokea mishahara minono lazima walipe ushuru wa kuwafaidi walalahoi.
The taxes that are in that finance bill, majority are going to the people who are employed, including myself. So that that will help this country to help the downtrodden also to get something to harness their life. And as Jikati put it, the bill will be debated on the floor of the House. And what is good for the downtrodden, mimi nitapitisha bila kupingwa. Lakini wale watu wanapata mishahara minono kama mimi, lazima tulipe ushuru ndio tusaidie mwananchi wa chini, tulete mbolea ya bei nafuu, tulete maji, tulete stima, kwa sababu bila kulipa ushuru stima haitakuja, maji haitakuja, barabara haitatengenezwa. So mwananchi wa chini ndio tunajaribu tutumie ushuru kuboresha maisha yake.
Makhuwa ke bushuru kamakhuwa kalaendeleanga ka housing. Nemukhamanyile ta, tarehe 16 nekhucha mbunge, chiproposal, e finance bill elimo chiproposal chili chingali, seli busa housing yongene ta. Nekhuli ano nali omwami Dani ino, nali Chikati, nali Didmus. We are representing people and we listen to our people. So khapesa chibili icho bali khupasa chumula ta. A proposal icha, every proposal will be evaluated. Neli value tax khwaki evaluate. Neli housing khwaki evaluate. Eli ndayi, eli favorable khu bandu befwe, we shall pass it. Ekhali favorable ta, lazima khukilekha. Mbawo lindu bali khumina mina abandu asi anano ta. Sikila khulenyanga khune khumuva kwanza khukhusie sibala abandu banyole chisente.
And therefore mukhende khalakho muli babunge benywe nekhuchefuse khuli chirobot ta. We can also look at things, we can evaluate. Lundi namba tukhakhola lobbying nende advocacy. Ate omukhongo wefwe khakachwa nena. I was his special secretary. Nekhacha naba MP ta, and we are talking to him and he also understands.
Suala la mustakabali wa kiwanda cha kusaga sukari cha Nzoia liliibuka huku gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka akisema wakazi wameahidiwa vya kutosha na lazima suluhu ya kudumu ipatikane wakati Rais William Ruto anapotarajiwa kuzuru kaunti hii. Suala hilo lilitiliwa mkazo na Seneta David Wafula Wakoli.
But I want to assure you the people of Bungoma that I will not let you down. Kule kama kwa Industrial Park, kama kwa Nzoia, we have talked about it. Tumeshikana sisi viongozi wote. Kwa wale president kukuja wiki ya Bungoma, you must come with a solution ya Nzoia. Bila that it will not be possible. So kulanda ta. Kwa hiyo bantu befu ya kutosha. Esa bana kwa kama na kasa ndi campaign na kurundi akundu ndebe muri kura ta. Wale watakuwa shauri yenu. Sikia kwa abantu tawasi. Tukisema tutafanya hii tufanye. Nimekaila kwa wale hii haifanyika, haiwezekani.
Mheshimiwa Dan, thank you for being a team player. Wajumbe wote wa Bungoma, kando na misingi ya kisiasa, tumekubaliana kufanya kazi pamoja. Tuambie president na alikubali. Unajua Mheshimiwa Dan, Nzoia Sugar haiendi kuuzwa, haiendi kubinafsishwa, ni mali ya watu wa Bungoma. Kile tunataka wakora ambao wako Nzoia Sugar watoke, wale ambao ni mabroka wa sukari watoke, mabroka wa molasses watoke, tuweke halmashauri mpya ambayo wakulima wakipeleka miwa wanalipwa wakati unaostahili na tusonge mbele.
Hata hivyo, vijembe vya kisiasa katika kivumbi cha mwaka 2027 kaunti ya Bungoma havikukosa, huku nia ya wabunge wa Kimilili au mbunge wa Kimilili Didmus Barasa kutaka mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama kumuunga mkono katika azma yake ya kumrithi Ken Lusaka, akikashifiwa na Wanyama akimtaka Didmus kuwa makini.
Mwaka 2027 nga kuola kuri ndakha nende kasi khuba omujumbe wa Kimilili ningele bishop we Bungoma eno nembera ne barabara ino neli mbi rivers nekhupa masikamo khola maombi nga bishop nera muyichakho nelo kana bali syakhulya syabele sibi basi khola balosi bechakho kholakho maombi orufungula chimoni olende buchibandiri chibili nonyene nachema ita namwe kazi ngenda yo ndose namwe sendosya inyala namwe senyala nese ndasabanga usananilakho nandi noli khusibala khuno aliwo omundu alomele ano ali kamuchulisa omanya ta, niko wele kapangile owasyo somanya ta, lakini niko wele apange bweni yeyo wakhima ebweni unyala kweli. Ese nenya khusaba omujumbe wenye omusale wange my senior Baitani Wanyama ndiye safari yange yakhuba bishop we Bungoma ino khakanjimie mukongo ila khamufungula yesi mukanisa wasele yesi kekekhomo ata anyala khubatanga dikoni namwaba omundu ubukule sadaka mukasange nyendayi.
Nikiripotia Pendo TV, langu jina Christine Msundi.
Na tukisonga mbele katika kaunti ya Vihiga ni kwamba mwakilishi wadi ya Wodanga kaunti ndogo ya Sabatia kaunti ya Vihiga, Mheshimiwa Vincent Atsiaya ametoa onyo kali kwa wahalifu eneo hilo kukoma kuwahangaisha wenyeji kwa kuvunja nyumba zao na kuwaibia mazao yao na mifugo yao.
Akiongea katika wadi yake ya Wodanga, kaunti ndogo ya Sabatia, kaunti ya Vihiga, katika mazishi ya kijana Ferdinand Ovita Karani wa kijiji cha Mweywe, Vincent Atsiaya alisema kuwa visa vya wizi vinazidi kukithiri eneo hilo, ambapo hivi punde wananchi wamevunjiwa nyumba, mali kuibwa na huku mifugo na mazao shambani kupotea. Kiongozi huyo alidai kuwa kuna ushahidi watu kadhaa eneo hilo ndio wanaofadhili vijana ili kutekeleza uovu huo. Aliapa kushirikiana na wananchi ili kuhakikisha visa hivyo vinakabiliwa kisheria.
Kuyanze mwaza. Abandu bakomena bana hango nabandu batema ku bana baramate babora mwana uyu afana bene mukono mutambi. Kuyanze mwaza muikale n'abana abo mubamurumi. Si ndio? Nobe n'omwana nabatende bamuhala haiza. Sigena umwikaliza umutebe abatende babora mangana kuibe nakiri gari. Si ndio? Abandu biba budikaba Abantu baleta abandu aba sibabeza abandu bitu muno. Kobe n'omuntu hamwe hano iyana ye contractor ukwibisa ingoko zya bandu biba buliko kugura hamwe hano bandu bazakiriza ingoko mabaza bamugulizera ozo yagura ingoko ndala singi 400. Tumepata hiyo ripoti. Na ubwibi bogehe bandu batugiza ingoko, bandu batugiza ingoko ryabo kugasi yabo yabe nayo mugamba no. Na niba iwe wabugura bana babandu bakwibiriza ingoko bakoretera no bahamya ine kongoko. Uwache hiyo tabia, ama sisi wenyewe hatutatuma askari, tutakuja kukutoa. Uwache hiyo maneno. Orekana maana yako gabe utumikira abana b'abandu kuja kwibiza ingoko bakoretera. Na kwa wale saa hii, kwa sababu askari tunawaita wanashika mwizi, wanaenda anapelelezwa kidogo, wanaachilia. Saa hii tukisikia mtu ni mwizi, tutakuja kumtoa na raia, tuweke yeye viboko. So either kama wewe ni mwizi uache wizi, hiyo ndio mimi nasema, kwa sababu bantu barombi ukinu abantu babunzangeza ibe nulima maduma gakakomera mundu yaza konoga maduma buli ibona kurangeza nezinguza notaka tiakababurahi mundu yaza kwaha buliko mwena kukubali genanga kweli. Sasa tafadhali wale ambao mnafanya hiyo muachane nayo, muachane nayo kabisa. Nobu mwivi unarakuze diko lyosi, unarakuze sayosi. Tuko na suspect wengi, wengine tumeshika hao, bado tunachunguza, wengine bado tunaendelea kuchunguza. Lakini ukianguka kwa mikono ya polisi uko sawa, ukianguka kwa mikono raia, siku yako itakuwa imefika.
Kiongozi huyo alitoa ushauri kwa vijana wanaopania kujiunga na vyuo mbalimbali kushirikiana na wazazi wao ili kuhakikisha vijana wanachagua kozi zitakaowafaa maishani.
Watoto wetu ambao walifanya form 4, abana bose bakora form 4. Saa hii portal yuko apply ebe open. Abana neba bena kuchange course na bibuli nobe n'umwana yakora form 4 umuguide. Tarakaza mwana aziko apply e course kijira na kuze mu university dabe muguide bana. Muguide bana. Wazi waende ku apply course, na yule ambaye alikuwa ameapply course akiwa shuleni na points zake hazikufikia aende afanye revision. Disadvantage yo kubora kujia kwa apply course dabe mabaranga zumwana mu course kali ebe kuhoza da knowledge, si ndio? Monora mwana uyo akosoma utumike sensi nyingi mwana kuba mu university na kali gasi konora nugudini kainata no gasi kali kurango kuza kundu internship nugudini. So mugaidi bana ba mali form 4, hata yule ambaye alipata E anaweza enda ku apply, aende pale Lotego, aende aanze kufanya artisan course, si ndio? Wanako kuna carpenters mno na masonries. Hey, hasa huyo mwanafunzi yeyote ambaye alimaliza form 4 aende. So kuanze kudinyiriza wana wetu wakore burahi, kwa sababu haijalishi yeye ni maskini ama ni tajiri, atapata msaada wa serikali. Jambo la mwisho, maisha na madinyu, maisha gakuzia iguru nabuza nuta benanga chota zekuiba chabene da, si ndio? Tuombe Mungu maduma kakwatajaga muri takubala magene ronde no dabe kubune, si ndio? Kwa kanora maduma ebeyi bushirika hasi, alafu tupambane na nyingine.
Nikiripotia Pendo TV kutoka kaunti ya Vihiga, mie ni Shadrack Bruno Maguli.
Na baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wamewasuta viongozi wa Azimio kwa kupinga mswada wa fedha hata kabla ya kufikishwa bungeni. Wamezungumza haya eneo la Solio, eneo bunge la Shinyalu.
Honorable Ellis Muhanda, wakiwemo kwa uongozi wa walimu. Siku ya leo ni siku kubwa sana hapa Solio.
Rais William Ruto amesema hivi, lazima tugawe gharama. Wale ambao wako na hiyo mshahara ndio pesa yao itaingia kwa housing fund. Sasa wewe hapa Shinyalu unapiga kelele ya nini? Wenye wako na pesa ndio wamefika hapa kupiga kelele, na wenye wako na pesa ni wachache. There is nothing that we have that is so special that today we are in parliament. Anyone here can be a member of parliament. But the country and the people have accorded us the honor and the responsibility kuwasimamia Kule katika Nairobi. Sasa imefika pahali hata sisi tukatwe pesa isaidie huyu mwananchi mdogo.
Ile njaa inauma mtu wa ODM, si inauma mtu wa Wiper, si inauma mtu wa ANC, na si inauma mtu wa UDA. Kwa hivyo tushikane, tufanye maendeleo.
Tunajua gharama ya maisha iko juu, tunajua hatuna mapato mazuri, lakini pia tunajua serikali ambayo tuko nayo saa hii, serikali ya rais wetu William Ruto, alianza serikali ambayo alipata kama hakuna chochote katika hazina ya kitaifa.
We are simply asking questions and we want answers. What we are seeing, because we don't know. I don't understand how a small hospital can take several years kujira kubwa. Oyatsa miaka 10 mu bunge sasa LCO. Si wewe ulianzisha chama kubwa hii? We need it operational. Tunataka ifanyike. Watu wetu wapate matibabu.
Na kundi la wafanyikazi limeandamana jijini Nairobi kupinga nyongeza ya ushuru huku wakilalamikia gharama ya juu ya maisha.
Workers power. Workers power. Mimi nataka kusema hivi nikiwa mbele ya bunge ya Kenya ya kwamba hii mambo ya housing hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda. Wangapi wanasema hii imeenda? Nione kwa mkono. Jambo la pili ni ya kwamba there is no taxation without representation. Mambo ya watu kuamua mambo ya taxes kwa barabara haitawezekana. Mambo ya taxes itaamuliwa na wabunge ndani ya bunge ambao wanawakilisha wananchi ya Kenya. Sasa kama wananchi wamesema hawataki kitu, wananchi ndio wako na nguvu, si namna hiyo? So, sovereign power belongs to sovereign power belongs to. Ya pili, hii finance bill, mimi nawahakikishia nyinyi ya kwamba tutaweka hiyo finance bill juu ya meza kama mgonjwa na tukate upande upande, na ile upande chafu yote ipelekwe nje kama Shakahola, si namna hiyo? Jambo la mwisho, mimi nataka kusema hivi ya kwamba wale wananchi ya Kenya bado wana discuss mambo ya tumbo yao, si namna hiyo? Sasa mtu iko na shida na tumbo.
Na katika kaunti ya Bungoma ni kwamba serikali imetakiwa kuyachukulia hatua kali makanisa yanayoenda kinyume na katiba ya nchi, japo ikaombwa kukoma kuyajumuisha makanisa yote, huku kanisa la Jeshi la Wokovu likisema liko tayari kufanyiwa uchunguzi na jopo lililoandaliwa na rais. Mwanahabari wetu Msundi Christine na habari hiyo kwa kina.
Haya ni kwa mujibu wa komishona wa kanisa la Jeshi la Wokovu kanda ya Magharibi ya Kenya, Joash Malavi, aliyesema hawezi kuruhusu mambo yanayoenda kinyume na katiba na pia Biblia kufunzwa makanisani mwao na kutaka serikali kuyachunguza makanisa yote bila ubaguzi, suala lililotiliwa mkazo na mwenzake Canon Imbiaha.
Sisi kama kanisa la Jeshi la Wokovu tunalaani kabisa mambo ambayo yanafanyika kwa kujificha nyuma ya pulpit, ambayo hayafai, ambayo hayaleti mafundisho ya Kristo mwenyewe kama vile sisi tulivyo kanisa la Kristo. Kwa hivyo tunataka kusema kwamba ikiwa mambo haya yamefanyika, kuna sheria ambayo itafuatwa ili wale ambao wamehusika wapate kupata njia yao ambayo wamefanya. Sisi tunasema ya kwamba tutasimama imara kama kanisa la Salvation Army na hatuwezi kuruhusu mambo mengine, mafundisho mengine yaingie katika kanisa letu. Hatuwezi kuwa na mrengo wa aina hiyo wa kusema kwamba jopo ambalo limechaguliwa likoje. Hiyo tunaachia wale, pengine kama ni rais ndiye amechagua hiyo, mwenyewe atajua matokeo yake itakuwa lini. Kile ambacho tunasema ni kwamba makanisa yawe regulated kulingana na sheria ambayo iko katika constitution yetu ya Kenya.
Na yale ambayo yanakuwa, nikitumia neno ya Kiingereza bogus, basi yawe scrutinized ili yasiruhusiwe kuwa registered kama mashirika au kama society.
Ikiwa kanisa liko na wasiwasi ya kwamba labda tufanye mambo ambayo hayafai, utakuwa na wasiwasi. Lakini kama sisi Jeshi la Wokovu tunajua sheria, tunajua tuko na doctrine zetu, hata wakileta mtu aina gani kuchunguza, we are not worried. You can only be worried if what you are doing is not right. But if you know that what you are doing is right, let them bring anybody, hata awe Muhindi au mtu aina gani, acha achunguze. The Salvation Army is a very clean church and we are not worried.
Makanisa yameombwa kujinyima na kusaidia wasiobahatika maishani, huku Wakristo wa kanisa la Jeshi la Wokovu wakitakiwa kuwa mstari wa mbele kufanya hivyo.
Ningependa kusema ya kwamba mkutano wa leo ni ule ambao umepangwa katika kalenda yetu ya Jeshi la Wokovu. Kila mwaka Wakristo wanajinyima mapato yao, na hiyo kujinyima inaenda kwa ajili ya kuweza kusaidia kazi ya kanisa, na sio kanisa letu tu hapa Kenya, bali hii tunaita Missions Fund ambayo inaenda mpaka makao makuu yetu London kwa ajili ya kusaidia watu wengine hata ambao hatuwajui sisi hapa. Kwa hiyo ni mkutano wa maana sana na ni mojawapo wa mambo ya katika kalenda yetu ya Jeshi la Wokovu ni ya muhimu na inatiliwa mkazo sana. Kwa hivyo tumeshukuru sana kwa ajili ya watu kujitolea, kujinyima mambo yao mazuri ambao wangefanya kwa ajili ya kujitolea Mungu kwa ajili ya kazi yake.
Naye kiongozi wa vyama vya akina mama Florence Malavi amesema wanaendelea kutoa mashauri kwa watoto wasichana ili kupunguza mimba za mapema, huku wito ukitolewa kwa serikali kushirikiana na makanisa ili kufanikisha masuala ya sodo shuleni.
Swala ya wasichana, sisi kama kanisa la Salvation Army au Jeshi la Wokovu tunakwanga na mafundisho, na mtoto msichana hajawachwa nyuma. Mtoto msichana, yani wasichana wetu katika kanisa letu na community kwa ujumla, tunakwanga na ile inaitwa Junior Home League, ambapo tunakuwa na wasichana kati ya umri wa miaka 7 na 14 kuwafundisha mambo yanayohusu na swala hili la mambo la hedhi. Ni jambo ambalo tunawafundisha hata kushona vitu ambavyo vinaweza kuwasaidia katika hali hiyo wakiwa katika mwezi, yani hedhi. Kila wakati wanapofunga shule tunakuwa na kama congress hivi au rally ya Junior Miss peke yake, tunawafundisha mambo yanayowahusu ili wasiwachwe nyuma. Wito wangu kwa serikali ni kwamba tuungane pamoja na makanisa na tuendelee kuwafundisha wasichana wetu na kushona vifaa ambavyo vinaweza kuwasaidia wakiwa katika hali hiyo. Tukiungana na serikali tutasaidia mtoto msichana.
Na pia wazazi tunawahimiza ya kwamba mtoto anapoenda shule wahakikishe amepata hizo vifaa ambazo zinaweza kumsaidia ili asije akadanganywa na bodaboda ama watu ambao wanaweza kuwadanganya kwa sababu hawana pesa. Kwa hiyo mzazi ahakikishe mtoto anapoenda shule amemtunza vizuri, na pia kutilia mkazo upande wa serikali waweke fedha ambazo zinaweza saidia wasichana wa aina hiyo. Bila kufanya hivyo, ndio utakuta wasichana wanaanza kupotea na hata kufuata watu ambao wanaweza kuwapatia pesa. So we are encouraging the government to set aside pesa ambazo zinaweza saidia wasichana hawa wakiwa shuleni na hata wakiwa nyumbani.
Nikiripotia Pendo TV, langu jina litasalia kwa Christine Musundi.
Na msimamizi wa afya kaunti ya Homa Bay Gordon Okomo ameelezea jinsi ugonjwa wa kipindupindu ulivyoanza kaunti hiyo na mikakati ambayo kaunti hiyo imewekelea ili kuhakikisha kwamba usambazaji huo unakoma.
The outbreak started on the 17th of this month, May 2023, in a place called Wadianga Beach in Suba South Sub-County, Homa Bay County. So when the first case was detected, that is on the 12th, a suspected case was detected on the 12th. Samples were taken, and then on the 17th, we realized that the samples turned positive for confirming cholera. So in that case, one confirmed case of cholera is an outbreak.
So we moved in swiftly as a government to ensure that we see how to curb the situation and ensure that there's no spread to other parts of the country.
Na katika kaunti ya Trans Nzoia ni kwamba kundi la watetezi wa haki za kibinadamu kaunti hiyo wameanzisha kampeni ya kuhamasisha wenyeji wa kaunti hiyo kutilia maanani utunzi wa mazingira.
Conserve these areas so that eventually this place could go back to what it used to be, and then the sitatungas can come, sitatungas and cranes can come back, and then we create or maybe package and sell it as a tourist product. And up to now, we have been regarded to as the longest serving group in Africa, because most groups are formed, but they die along the way. But for us, we have strived to this, and we have three pillars that have enabled us stay together and even manage to actually continue our unity. One is about trust. Two is about integrity, and then three is about inclusion. For we are servers of others, as opposed to other people who regard themselves as bosses. This has also enabled me as the founder to travel far and wide, sharing my experience in wetland conservation.
Na mwisho ni kwamba Rais William Ruto ameongoza mkutano kuhusu uwekezaji barani Afrika. Kwenye mkutano huo amependekeza mataifa ya bara la Afrika kutumia mfumo wa biashara kutumia sarafu zake ili kupunguzia au kupunguza kutegemewa kwa utumizi wa dola, kwani itafungua nafasi kubwa za kibiashara.
We are all struggling, and all our businessmen are struggling, and our traders are struggling to make payments for goods and services from one country to another because of differences in currencies. And in the middle of all this, we are all subjected to a dollar environment. Kenyans want to pay for Tanzanian goods in dollars. Tanzania wants to pay for DRC goods in dollars. Egypt wants to pay. Why are we bringing dollars in the middle of our trade? This is the question we should be asking ourselves. And in the process, all our business people are stranded. Egypt cannot pay for our tea because they are looking for dollars. We cannot pay for their sugar because we are also looking for dollars. You know? And this is the, and I had a conversation with President Oramah of the Afrexim Bank, and they have built a mechanism where all our traders can trade in the local currency, and we leave it to the Africa Exim Bank to settle all the payments in local currency.
Na mtazamaji, hapo ndipo nahitimisha Shajara ya Pendo TV. Endelea kutazama Pendo TV kwa habari nyingine zaidi. Nimekuwa msomaji wako Mercy Asami.